Maranatha, Maranatha. Karibuni katika somo la ukuziaji, somo la 23 Juni 8, 2024. Somo letu ina kichwa kinachosema uamsho na matengenezo. Limeandaliwa na Mchungaji Marco Barnabas, katibu wa wachungaji na mkurugenzi wa huduma za familia, Conference ya South Nyanza SNC, Union ya Kaskazini mwa Tanzania NTUS. Ndugu washiriki na waumini wa shule ya Sabato, ni waombe muwe na usikivu katika somo hili la pekee sana linalohusu uamsho na matengenezo. Tunaposema uamsho maana yake ni nini? Tani anaweza kutuambia uamsho maana yake ni nini? Basi tupate kusikia hili. Neno uamsho ni hitaji muhimu sana kwa ukuaji wa kanisa na wokovu wa mtu binafsi. Uamsho maana yake ni kufanya upya kiroho, kuwa macho kutoka katika usingizi wa kiroho, kuishwa. Kanisa la Mungu duniani linahitaji nguvu ya kushinda mazoea sugu na mawazo ya tamaa mbaya, kiburi pamoja na nafsi ya kujiinua. Jambo hili litawezekana tu kama washiriki na waumini wa shule ya Sabato watakuwa na uamsho na matengenezo katika maisha yao. Unajua ni kwa nini Mungu anataka kutujaza wema, upole, unyenyekevu na kujizuia, upendo, uaminifu na utu wema. Haya ni matokeo ya uamsho wa kweli ambayo yataleta matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu msingi wake ni katika neno la Mungu, na ubatizo huo hutuongoza kwenye ushindi dhidi ya mwelekeo wowote wa tabia au mtazamo unaotenganisha kati yetu sisi na Yesu. Shule ya Sabato tunasema ni darasa kamili. Hebu uamsho na matengenezo uanze hapo. Kila mshiriki ahakikishe ana mwongozo wa kujifunza Biblia, kesha la asubuhi, kusoma Biblia kwa mpango, kusoma roho ya unabii, kuwa na maombi mengi. Haitoshi tu kuhudhuria maombi ya siku ya Jumatano, siku ya Sabato na kuwahi shule ya Sabato asubuhi. Haya yote yatafanyika kwa uaminifu. Roho Mtakatifu atawajaza watu wa Mungu, na swala la kushuhudia, kuhubiri Injili halitakuwa la kiwango cha chini, kwa sababu kila mtu atakuwa ameamshwa. Tena maana ya uamsho na matengenezo vitakuwa vimefanyika. Wito kwangu mimi na wewe: uwe makini na uamsho wowote wa kidini unaohafifisha mafundisho ya neno la Mungu, usiothamini kufanya mapenzi ya Mungu na usiojali umuhimu wa utii. Uwe makini na uamsho wowote wa kidini unaopendelea zaidi hisia za kujisikia vizuri kuliko kuwa mtu mzuri wa kiroho. Bwana atusaidie tuwe na uamsho na matengenezo kila iwapo leo, maana Yesu anakuja upesi. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amina.